Naomba nitumie nafasi hii kuongea na wanaharakati wote wa Tanzania. Sikiliza, usifanye harakati kwa sababu ya kuwapambania watu. Kuna mtu anasema mimi nawapambania wa Tanzania. Pole sana, nakupa pole, nakupa pole. Usifanye harakati kwa sababu ya kuwapambania Watanzania maskini au Watanzania matajiri. Sikiliza, fanya harakati kwa sababu ya kuipambania ardhi ya babu zako. Fanya harakati kwa sababu ya kuipambania ardhi ya babu zako ambao ni Tanganyika. Yaani leo ukifa watoto wako wataishi, watoto na watoto wako wataishi, ndio inaitwa Tanzania. Usifanye harakati kwa sababu ya watu. Kumbuka, hao unaopigania wapo pale wanashabikia Simba na Yanga, wapo pale wanakata viuno, wapo pale wanakunywa pombe zao. Wengine walivyo binadamu walivyo wakorofi hawa Tanzania wanakukalia vikao kukujadili usiku na mchana. Ngoja nikwambie kitu moja. Unaona leo hii ukikamatwa au mimi nikikamatwa, TFF nikikamatwa, wale wote nina namba zao watabloku namba zangu. Hawatataka wajihusishe au namba zao zijulikane kwenye idara za usalama au wauaji polisi. Yaani ikitokea nimekamatwa kwenye mikono ya polisi wauaji wa Samia, wale ambao na namba zao, cha kwanza watablock namba zangu na watafuta namba zangu kwenye simu zao. Kwa nini? Kwa sababu hawatataka wajulikane. Inakuonyesha nini? Hawapo kwa ajili kwamba wanakupenda, wapo kwa sababu naongea. Leo ukikamatwa, ndugu yangu, hawa watu ambao unaona wanatushabikia hapo nyuma hawatakuwa pamoja na sisi. Basi mimi Trump au TFF sifanyi harakati kwa sababu ya watu. Ninaposema adui zangu ni polisi, ninamuua polisi, namuua mwenyekiti wa kijiji, namuua diwani. Mimi naongea kama mimi kwa sababu ya nina uchungu nao watu. Siongei kwa sababu ya Watanzania milioni 70. Ninaongea kama mimi kwa sababu hao watu binadamu hubadilika, watakugeuka. Leo wanatushangilia kwenye comment, leo wanatushabikia, hawajui unaishije, hawajui unalalaje, hawajui unakulaje, lakini kwenye comment ni wengi sana. Hiyo inakuonyesha nini? Wakati utadakwa hawatakuwa pamoja na wewe. Basi nakuomba Mtanzania, mwanaharakati mwenzangu, fanya harakati kwa sababu ya Tanganyika yako, kwa ajili ya ardhi ya babu zako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya kizazi chako. Dai haki kwa ajili ya watoto wako wajao. Dai haki kwa ajili ya kizazi chako, ardhi ya baba yako, ardhi ya babu yako, kwamba leo hii nikifa nitazikwa kwenye taifa langu la Tanganyika, si kwa sababu ya Watanzania, maana wa binadamu hubadilika. Ngoja nikwambie jambo lingine ambalo hujalijua. Unaona utofauti wa wanaharakati wa Tanzania sisi na wanaharakati wa mataifa mengine ni huu. Wanaharakati wa mataifa mengine wanalindwa na serikali. Serikali inapenda ikikosolewa, serikali inapenda wanaharakati kama hao, wanaolipa hadi mishahara. Ila tofauti sasa Tanzania hapa, ukiwa mwanaharakati wa Kitanzania umekubali kufa, umechagua kifo, umechagua jeneza. Sasa ukikamatwa ukiwa mwanaharakati, usitafute sympathy, usitafute huruma, usitafute kuhurumiwa. Jua kwamba umejitolea kufa. Hata mimi napambana nikijua kwamba nikikamatwa ni kufa. Nisitaki huruma, sitaki free Trump, free Trump, free Trump. Kwa sababu najua itakuwa ni free ya unafiki, itakuwa ni free ya maneno matupu. Sitaki hayo maneno. Mimi nikikamatwa ninaubeba msalaba wangu mwenyewe, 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 msalaba wangu mwenyewe. Sihitaji huruma kutoka kwa wananchi, kwa sababu hao tunaowapambania wananishangaza. Wapo kwa Simba na Yanga, wanakata viuno, wanacheza kangamo, Wanacheza kangamo, wanakata viuno, hawana muda. Na hao ambao wanatusaidia leo wametuma 500, wametuma, wanatukalia vikao, wanatujadili jinsi wanavyotulisha.
Jinsi wanavyotulisha. Achana na watu. Ukifata maneno ya watu, ziba masikio mwanaharakati. Naongea na mwanaharakati wa Tanzania. Ziba masikio, pambania Tanganyika yako. Usipambanie watu. Watu hawana wema. Kumbuka, Yesu aliwalisha maelfu na maelfu, akawapambania, akawapigania, akawaponya. Mwisho wa siku hao watu ndio waligeuka, wakampiga Yesu, wakamsaliti Yesu. Sasa wewe pambana kwa ajili ya nchi, taifa, ardhi. Ardhi inanena, ardhi ina nguvu. Pambana kwa ajili ya ardhi, tupate nchi bora, tupate Tanganyika bora. Mimi sipambani kwa ajili ya chama. Mimi sipambani kwa ajili ya chama, na sijatumwa na chama, nimetumwa kama mkombozi wa Tanganyika yangu. Naelewa? Mfano mzuri, baba yetu Tundu Lissu humo ndani, mzee tu wa haki, mzee anayepigania haki. Umemwona Mtanzania akienda kuandamana? Umemwona Mtanzania wote barabarani? Hata mimi naamini hata waliokuwa na Tundu Lissu wengine wameshamgeuka. Kwa nini? Binadamu hubadilika. Mimi naamini Tundu Lissu hawapambanii wa Tanzania, anaipambania Tanganyika, ardhi, ardhi, anaipambania ardhi ya watoto wake na watoto wake na kizazi na kizazi, kwamba nataka elimu bora, nataka katiba bora. Ikitokea taifa letu limebahatika, watakaopona wa kwanza ni watoto wangu na watoto wengine ambao ni wapambania haki. Sasa wewe kama unapambana hizo harakati kwa ajili ya watu, utaacha harakati. Sisi tupo tayari kubaki wawili kwenye harakati, tupo tayari kubaki watatu, lakini tunasema hivi, hatutawaacha polisi salama. Hilo naliongea wazi na naweka wazi. Ujue kwamba wewe mwanaharakati ambaye unanisikiliza, usipambane kwa sababu ya kutafuta umaarufu au kutafuta sifa. Kwa sikiza, unapotafuta sifa unakaribia kifo. Serikali ya Samia haina huruma, itakuwa tu, itakudaka tu. Kama mimi najua kwamba natembea na jeneza, natembea na kifo. Na ndio maana nimejiachia, kwa sababu najua kwamba hawapendi wasema kweli, hawapendi watu wa kusema ukweli. Basi mimi natembea moyoni mwangu nikijua kwamba lolote hata mke wangu nishamwambia, familia yangu nilishaiaga zamani, hata watoto wangu nilishawaambia zamani, kwa sababu watu hawana wema. Pambania Tanganyika, acha kuwapambania watu, utakufa na pressure. Watakusema utaacha harakati, watakujadili vikao, watakunena yako hivi yako hivi, watakujadili, watakusema, watakutumia 500 vyao, 10,000 vyao, wataanza kukujadili. Tunamlisha sisi, tumeweka sisi, bila sisi. Wewe pambania taifa, Mungu atakuletea watu walio sahihi. Pambania nchi na Mungu aliye mbinguni atazama. Wewe simamia haki, wewe simamia haki, wewe simamia ukweli. Wewe mwanaharakati, naongea mwanaharakati. Kumbuka ukiwa mwanaharakati wa Tanzania umechagua kifo. Narudia neno. Ukiwa mwanaharakati wa Kitanzania umechagua kifo. Ukiwa mwanaharakati mkubwa unajulikana umechagua kifo. Hello, umechagua kifo. Sasa jua kwamba unaposema Samia ni umbwa, Samia aondoke, Samia tumtaki, polisi wauaji, lazima tuone kwamba umechagua kifo. Umechagua kufirwa. Umechagua kufirwa. Andaa watoto wako kisaikolojia, andaa mke wako kisaikolojia, kwamba mke wangu ikitokea mimi nimekamatwa, nimeenda mke wangu. Usilie. Ikitokea watoto wangu mimi nimekamatwa, kulikuwa na mwanamke mmoja aliitwa Samia, ndiye aliweza kusababisha mimi nikakamatwa na nikauawa. Hivyo mimi ndugu zangu, ninaposema polisi wafe, ninamaanisha lazima wafe tu. Sikutaka sipendi kuongea, lakini najikuta tu naongea kwa sababu yale yaliyotendeka tarehe 29 yananiuma. Huwezi amini, mimi nimemwona mtoto mdogo, mtoto wa miaka 5 anapigwa risasi mbele yangu nikitazama. Kwa hivyo nina mengi ambayo yapo moyoni mwangu. Kwa hivyo mimi nishajitolea kufa. Usiniambie kuhusu kifo. Usinitishe na kifo rafiki yangu. Yaani kama ni kufa, tutakufa muda. Sisi mwendo wetu upo pale pale. Serikali ya Samia hatuitambui, polisi wa Tanzania hatuwatambui, ni majambazi na hatujachoka nao. Vita vinaendelea na hivi karibuni kutatoka tamko kubwa ambalo litakuwa na ushindi. Si maneno tu, tumeshaamua. Asanteni sana. Asante sana.